Lile shuka nimekaa dakika 5, nilisikia tu kisu hichi cha hapa
Cha mkononi.
hapa hapa shingoni. Nikanyanyuka, nikamuuliza, nikafa ganzi, nikamwambia, ha, Mpare, mbona unaniua? Watoto wangu watalelewa na nani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama, kwa nini unaniua? Nikamwita kakaangu, nikamwambia, Devi,
Mtazamaji wa Jambo TV, tumefika hapa katika kituo cha afya cha Murieti kilichopo jijini Arusha kufuatilia taarifa ya mwanamke mmoja aliyofahamika kwa jina la Rehema Matemu mwenye umri wa miaka 42 ambaye amelazwa kwenye kituo hichi cha afya, na hiyo ni baada ya kucharangwa vibaya kwa kutumia kisu, baadaye panga na mume wake aliyofahamika kwa jina la Idi almaarufu. Baada ya kuzungumza na Rehema, ametueleza kwamba siku ya tukio mume huyo alimvizia akiwa amelala kwenye sofa sebleni, ndipo alipoanza kumchoma kisu, na baadaye wakati anatahamaki mwanaume huyo akaenda jikoni akachukua panga na kurudi na kumcharanga vibaya mno, ambapo alimjeruhi katika eneo la kichwani, akamjeruhi pia katika eneo la mkono ambapo alimkatakata vibaya mno. Lakini cha kustajabisha zaidi mume wa Rehema Matemu ambaye ni Idi almaarufu Mpare ameendelea kutuma meseji za matisho kwa Rehema akimtishia kwamba atarudi kutenda kitendo kama hichi cha ukatili alichokifanya kwa Rehema. Kwa hiyo familia imesema bado haipo kwenye usalama mzuri na bado wanaishi kwa wasiwasi. Kutoka hapa kituo hichi cha afya cha Murieti jijini Arusha, langu jina ni Baraka Lucas wa Jambo TV.
usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, sikumsemesha chochote. Nikasema wale wasichana wakaenda kulala, na mimi nikasema ngoja nilale hapa kwenye kochi nivute muda niamke nishone, maana siwezi kulala sehemu ambayo mtu hayupo nyumbani mara zote, lazima utampisha. Nikakaa pembeni nikalala kwenye kochi. Ikafika saa 11:20 nikasikia ananiita Mama Junior, nikamwitikia yeye, naomba unisamehe. Nikamwambia nikusamehe kwa sababu gani? Kwa sababu naondokaga siaji. Nikamwambia mimi nishazoea, acha niwalee watoto wangu, we jiandae, nenda kwenye kazi zako. Akaenda akarudi, akasema Mama Junior, nimekuuliza tena, naomba unisamehe. Nikamwambia hiyo msamaha kila mwaka lazima, kila mwaka ufanye nini? Uombe msamaha, haina shida. Akafungua ule mlango wa dining wa aluminium kuingia huko vyumbani. Kumbe alipofungua ule mlango hakuenda kule vyumbani, alirudi akaingia jikoni. Nikasikia kitu inagusa jikoni, nikasema ni nyoka kaingia au ni panya? Nikasema hamna kitu. Nikavuta ile shuka nikajifunika. Nimejifunika lile shuka, nimekaa dakika 5, nilisikia tu kisu hichi cha hapa
Cha mkononi.
hapa hapa shingoni. Nikanyanyuka, nikamuuliza, nikafa ganzi, nikamwambia, ha, Mpare, mbona unaniua? Watoto wangu watalelewa na nani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama, kwa nini unaniua? Nikamwita kakaangu, nikamwambia, Devi, njoo, Mpare ananiua. Akachomoa kile kisu.
Kilikuwa kwenye shingo.
Akachomoa, akaenda jikoni, akachukua panga, akaanza kunikatakata. Nikamwambia kakaangu nakufa, njoo. Kakaangu akaja. Kakaangu alivyokuja ndio akaondoka akakimbia. Nikamwambia kakaangu msihangaike naye, nyie cha msingi ni waisheni nini hospitali. Ndio bahati nzuri majirani wakanifaisha hospitali. Na kuanzia amekuja sijawahi muuliza ulikuwa wapi, sijawahi mwambia hata mpe huyu mtoto shilingi 200 apande kibajaji aende shuleni. Sijawahi hata kumwomba shilingi 100 yake. Amenijeruhi. Yaani mimi ni fundi nashona. Amenikata huu mkono ambao ndo nakatia ndo nashonea, kiasi kwamba sidhani kama naweza nikashona tena. Sijui kama nitafanya kazi tena. Amenikata Sana sana. Ningeomba serikali, kwa sababu ile nyumba nimejenga mimi, kiwanja ni chake, nyumba nimeijenga mimi. Nilikuwa naomba serikali wauze ile nyumba, nikajenga nyumba sehemu nyingine, na pia niweze kupatiwa mtaji, maana siwezi kushona tena. Kama mfupa umekatika nitashonaje tena? Nitashika mkasi na nini? Kulia ndo tunashikia mkasi.
Naitwa Jeni Matemba, ni dada wa Rehema Matemba. Sikia tu akisema jamani, njoo nisaidieni. Baadaye kufika akakuta mwenye Mpare ameshampiga na ameshakimbia na panga.
Hata hivyo pia tumezungumza na mganga mfawidhi wa kituo hichi cha afya Noel Munishi, na ameeleza ama amethibitisha kumpokea mgonjwa huo na kutueleza kwamba kwa sasa anaendelea vizuri na anaendelea na matibabu katika kituo hichi cha afya hapa Murieti.
Kwa majina naitwa Noel Juvenal Munishi, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Murieti. Kwa siku ya jana ya tarehe 25 mwezi wa pili 25 tulimpokea mama anayejulikana kwa jina la Rehema John Matemu mwenye miaka 42. Alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili yakiwa yanatoka damu nyingi, ikijumuisha majeraha kwenye paji la uso na majeraha upande wa mkono wa kulia yalikuwa zaidi ya majeraha 6 ikiwa na mifupa iko nje, na pia upande wa kushoto na mikononi, ambapo kwenye mkono wa kulia kuna vidole vitatu vilikatika, na upande wa kifuani na shingoni kulikuwa na majeraha madogo madogo mengine kama 6. Kwa hiyo tulimpatia huduma ya kwanza ya kuhakikisha tunastopisha damu kutoka. Hivyo akapelekwa chumba cha upasuaji kwa matibabu zaidi ya kurekebisha mfupa na vidole vyake, na kurudishwa odini ikiwa ni pamoja na kuongezewa damu na matibabu mengine yanayoendelea. Kwa hiyo kwa sasa mgonjwa wetu anaendelea vizuri, japokuwa tunatazamia kufanya kipimo kingine cha kuangalia kama kuna jeraha lolote kichwani kwenye ubongo wakati anaendelea na matibabu mengine.
Mtazamaji wa Jambo TV, hatimaye tumefika nyumbani kwa Rehema Matemu, mama ambaye amejeruhiwa vibaya baada ya kutoka hospitali. Tumefika nyumbani kwake na kuzungumza na kaka yake pamoja pia na mwenyekiti wa kijiji, akatueleza kisa kizima. Lakini hapa ndo kochi ambalo alikuwa amekalia Rehema, na hapa ndipo alipojeruhiwa na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Idi almaarufu Mpare, ambaye alimchoma kwa kisu mara ya kwanza, na baada ya Rehema kupiga kelele kaenda jikoni akachukua panga na kurudi na kuanza kumjeruhi vibaya zaidi.
Mimi jina naitwa David John Matemba. Mimi wakati nimelala ilikuwa saa 11. Yeye dada alikuwa amekaa hapa. Sasa wakati alikuwa amekaa hapo kaniambia kaka David njoo niokoe. Nikaja nikamwokoa hapo. Sasa Mpare alikuwa amemshika hapo. Sasa alipokuwa amemshika Mpare, nikajaribu kumuokoa Mpare, akachomoka hapo akaingia nyuma ya jiko, akaingia nyuma ya jiko, alipoingia pale akachukua panga akatoka nalo nje. Sasa sikujua ni kitu gani alichomshika nacho kwenye mkono.
Mpare ulimkuta ameshika nini mkono?
Sijamkuta rangi na kitu chochote kwenye mkono. Alipotoka hapo jikoni alichukua panga ndio akatoka nalo nje.
Walikuwa na ugomvi gani zaidi?
Sikujua kwamba alikuwa na ugomvi gani ndani. Kwamba ugomvi ambao jioni ule ulikuwa jioni kwamba mtoto alichukua dawa alizokuja nazo, sio alikuwa dawa alizokuja nazo kwenye nini huku ndani. Sasa mtoto akawa amechukua ile dawa akatumia. Sasa alivyolalamika Rehema alimuuliza kwa nini ulete dawa ambazo huku ndani mtoto anashika? Sio vizuri. Ndio alipotoka huko akaja ile saa 11 ndio akaja akampigia hapa.
Amemjeruhi zaidi maeneo gani?
Yeye kwa yeye alimjeruhi sehemu za hapa, sehemu za kwenye nani huku na huku, tayari alikuwa ameshampiga piga tena sehemu za. Mimi nilikuwa nikumuokoa huyu. Yeye alipotoka nje na mimi nikarudi kumsaidia huyu hapa. Muokoa asimkumtoa pale asigombane naye. Sasa yule kaka katoka kachukua panga hapa jikoni. Umeona? Alichukua panga jikoni katoka nalo nje.
Okay.
Hali yake ulivyomkuta ilikuwaje yani kwa ujumla?
Kwa wakati alipomshika, aliponiita David njoo niokoe, nikaja nikamuokoa hapa.
Alipomwachia ndio akatoka akachukua panga jikoni katoka nalo. Sasa mkononi sikujua alikuwa ameshika kitu gani.
Hali ya Rehema tunazungumzia.
Hali ya Rehema alikuwa yani ilikuwa amefika uso, David njoo niokoe David, nikatoka ndani.
Jina naitwa Dominic Sangei Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet pa mtaani kwetu. Kuna matukio ambayo yametokea siku ya Jumanne tarehe 25 majira ya saa 11 asubuhi. Nimepigiwa simu na balozi wangu Joseph Melami ambaye yeye ndio mwenyekiti wa shina hili kwamba kwenye familia au nyumba ambayo tumekuja kuna mama amepigwa na mume wake amempiga sana. Alipompiga amesema kwamba amemkatakata na mapanga na alikuwa ametumia panga pamoja na kisu. Mama huyu nilivyoenda hospitali kumuona, ameeleza mwenyewe akaniambia kwamba mara nyingi hakaagi sana sana na huyu baba ambaye ndio mume wake. Huyo mume mara nyingi anaendaga safari zaidi ya miezi 3 mpaka 5. Akija nyumbani haleti chochote ya watoto, anakuja mikono mitupu, na ni kitu ambacho inarudia mara kwa mara. Kwa hiyo mama alivyonieleza hivyo, nikasema basi inawezekana huyu ni ana mke mwingine wa pili huko aliko, na ndio maana hata chakula watoto haleti. Huyu mama akanieleza pia, anasema yeye mwenyewe ndiye anashughulika na masuala ya familia ya watoto wake wawili ambaye amezaa pamoja na huyu bwana. Kwa hiyo Kusaga niseme kwamba hii hali kwenye ndani ya mtaa kwangu haijawahi kutokea mtu kuchinjwa kwa namna hii. Huyu mama amechinjwa na huyu jamaa alikuwa amezamiria kuua. Hii ni matukio ya kuua kabisa na inatisha. Na hata mama alipofika pale hospitalini, ndugu zake walipofika, tulipokuwa nao akasema kwamba huyu ndugu anaitwa Idi ambaye kwa jina maarufu anaitwa Mpare.
Pale.
Wanadai kwamba kuna message ametuma tena kuwatumia wale ndugu zake na huyu Rehema. Anasema kwamba kama hajafa bado nikija nikimkuta mahali popote nitamuua ili afe moja kwa moja. Kwa hiyo tukio kiujumla, kama mwenyekiti wa mtaa wa serikali, imenigusa na ni kitendo kibaya kibaya kabisa huyu ndugu amefanya. Ni bora hata kama huyu mwanamke hampendi, kwa kujulikana kuwa yeye alikuwa aishi mara kwa mara nyumbani, yuko na mke mwingine huko sehemu aliko, ni bora angeacha huyu mama ahangaike kutafuta riziki ya watoto wake, kwa sababu huyu mama ni mpambanaji. Yeye kwanza ni fundi wa cherehani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tueleze ulivyofika hapa sasa, hali ya Rehema ilikuwaje?
Nilipofika hapa, nilipopigiwa na balozi simu ile jana, kweli hali ya Rehema ilikuwa mbaya, kwa sababu jeraha aliyepata hapa kichwani ndio jeraha kubwa ambayo mpaka sasa hivi hata hali yake ya mama sio nzuri, na jeraha la mkononi ndio inatisha kabisa, ya mkono wa kushoto huu na pamoja na vidole, kweli inatisha. Nilivyomuona hali yake ilikuwa ni mbaya kwa kweli, hatujui kama ilikuwa atapona.